Kila matatizo umweleze kila mtu. Mimi hilo swala nilihisi naliweza na ninaliweza, nisema tu kwamba mzee wangu umeweza kujua mapema tu, lakini mimi sio mdhaifu kiivo.
Sasa shida yako wewe moja. Ndio maana mimi nakwambiaje? Hizi ruti za kwenda na kwenda chooni unarudi. Hey, niambie kama una tatizo niambie mimi nipate kujua.
Unasikia mzee wangu sasa, tayari nishapata mwanamke mwingine. Unaelewa? Nilimpelekea maua Mwajuma, nilipompelekea maua akayakataa. Sasa wakati anayakataa, nilipokuwa napita njiani nikakutana na mwanamke mmoja mzuri sana.
Sasa
Nikampatia yale maua, nikachukua na namba yake za simu. Kwa hiyo hii yote mzee wangu na kuonyesha kwamba mimi shababi, yani zile kuoga sijui kwamba mimi shababi, kwamba kuna jitihada nishazichukua ambazo zinapelekea ni binti mkali mzuri.
Sasa hapo na mimi hapo nikwambie kitu. Haya mapenzi ya maua ya hao Wahindi ya wazungu huko. Hii ndio mnapofeli vijana wetu. Maua yana kazi gani, yana nafasi gani katika mapenzi? Eh? Sisi Waswahili bwana tuna mila zetu za Kiswahili Swahili. Eh? Ndio matokeo yake unachukua kitanda hilo futi 6 hilo unalitoa ndani kichumbani. Matokeo yake unamfuata huko aenda kule. Unamfuata kitanda unaweka futi 3. Akienda huko unaye, kwenye shimo unaye, kwenye bonde unaye.
Sasa mzee, wewe unajua ni mzee wa miaka ile, kipindi hicho mnatumiana mnaandikiana barua makaratasi.
Eh?
Sasa hivi utandawazi baba mzee, kwamba inakuwaje kitanda kikubwa tafsiri yake kwamba yani unapiga huku akihamia huku unaenda. Kakitanda kadogo kanakuwa uenjoy yani, unaelewa?
Sasa umeona kwa mfano kama yule. Kama anakuja anakaa kwenye kitanda kidogo. Wewe unamkosa sasa, unamkosea saa ngapi? Kama kitanda kinakuwa futi 3, akiruka huko unaye. Kuruka huko unaye anakukopea saa ngapi?
Sasa si ndio maana nimeamua sasa ninaamini.
Sisi wa Afrika mapenzi hayo maua kampelekea nani? Hayo ya kwao ya Wahindi ya wazungu huko.
Sasa mzee wangu unajua
Wewe unarefusha mambo. Yaani shida yako wewe moja. Unaona unatumia akili nyingi. Mapenzi yatumia akili. Mapenzi yatakiwa ubongo. Ndio unasikia anashika unakaa mbele, akili na pesa vinakaa nyuma. Na nini? Wewe unafeli bwana.
mapenzi baba, mapenzi mzee wangu.
Ah. Sasa
Yaani mimi nilifikiri kwamba utanipongeza bwana, umekuwa mbunifu, umenunua maua, umempelekea mpenzi wako, kayakataa, umempa mtu. Sasa bila maua mimi ningempata wewe mwanamke mwingine.
kule unajisumbua sana.
Na kitu sikiliza mzee wangu, na kitu kingine usichokijua, yule naenda kuonana naye leo. Nakutana naye leo maeneo fulani hivi, tunakaa tunapiga story na mseti soon tu.